Nadhani kila mtu ameona kilichotokea usiku wa kuamkia leo.
Ndio.
Yule kijana sasa analeta shobo. Ile ni shobo.
Hiyo shobo itamponza.
Lazima tujue
Tena yatamtokea puani. Sisi ni watu wazima.
Ndio nataka tujue namna jinsi ya kumdhibiti yule kijana. Tusipofanya hivyo tunaumia.
Kweli tutaumbuka kweli.
Hala.
Hawezi kuchanganya akili zetu sisi. Lazima tumwahi.
Ni kweli.
Mimi mwenyewe kichwani kwangu nimekuwa na maswali mengi. Huyu kijana ni mchawi au kuna mtu nyuma yake? Wakulungwa.
Wa.
Huyo kijana atakuwa kweli ni mchawi. Maana tangia jana nilivyomuona na mwenyekiti niliona kuna vitu kwenye macho yake.
Ni kitu gani hicho?
Maana nilivyomshika tu mkono, nilivyomtazama kwenye macho yake, niliona rangi ya blue ya kiwaka.
Yaani maswali mnayojiuliza nyinyi, hata mimi mwenyewe najiuliza maswali hayo hayo. Maana usiku ule tulipotoka pale, niliporudi usiku ule nilikuta mlango umefungwa vile vile. Na nilipoingia ndani nilimkuta yule kijana kalala vile vile. Mimi sikumsemesha, nikaingia zangu chumbani. Na asubuhi tulipoamka nilimuuliza kijana, je, ulitoka nje? Akasema hapana. Lakini ule usiku kuna mtu alitoka, sijui sasa alikuwa ni nani.
Hapa kweli yule kijana ni mchawi. Hakuna cha kujadili, kikubwa hapa tuungane tukamwangamize kabisa.
Hapana, natakiwa tumfanyie uchunguzi, tusikurupuke.
Karibu ndani kijana. Karibu kiti chako. Ah, nisubiri hapo nitakujia.
Kijana sijui kaenda wapi, yani maskini ya Mungu huyu. La. Yaani nilikuta mlango wenyewe umefungwa, sijui kaenda wapi, nilimwambia asitoke, ametoka. Ah. Ngoja nimfuate huyu kijana aliyemleta hapa.
Karibu mwenyekiti.
Asante. Yule kijana uliyomleta siku ile usiku, umemwona huko?
Kijana aliyemleta?
Nadhani umenisikia.
Sijamuona.
Ila ukimwona huyo kijana naomba uniletee taarifa. Kama nikigundua kijana umemficha humu ndani, nitakuja kukufanya kitu mbaya kabisa mpaka dunia itakuja kunishangaa.
Sawa mwenyekiti.
Sawa, nimekuelewa. Huoni kama mwenyekiti akija kufahamu hatoleta shida?
Hapana, maana hamna mtu mwingine anayejua zaidi ya mtoto wangu wa kiume.
Sawa, lakini huwa unakuja mara kwa mara.
Kwa hilo usijali mwanangu.
We ni nani na umefuata nini hapa?
Hata usijali, maana alokuleta hapa ni mama angu.
Mbona hakuniambia kama kuna mtu atakuja hapa? Zaidi sana aliniambia atanijia baadaye.
Naona alijisahau tu.
Basi sawa, haina shida.
Ngoja nikakuandalie chakula. Kaa hapo hapo.
Haina shida.
Mwenyekiti alifuata nini hapa nyumbani?
Alikuja kumuulizia yule kijana uliyeondoka naye.
Alafu akamwambiaje?
Sikumwambia kitu chochote, lakini alinipa onyo kali endapo akija kujua kuwa ni sisi tumemficha yule kijana.
Ah, basi usimwambie chochote, maana hata ukimwambia hatakuacha salama.
Sawa mama, nimekuelewa, wala usijali, siwezi kumwambia. Dada samahani.
Una shida gani?
Samahani dada, naweza kanitajia hata jina lako?
Jina langu la nini?
Sio mbaya hata tukifahamiana.
Ili ugundue nini labda?
Unafika mbali, unajua wewe ni mrembo eti unajua nimekupenda mimi.
Wewe kwanza umetoka wapi? Kwanza mbona ni mtu wa ajabu namna hii?
Mtu wa ajabu tena.
Yaani tumekutana tu barabarani hivi eti nimekupenda. Kwa lipi?
Sio ulitaka nikwambie sikupendi au?
Makubwa. Leo niliyokutana nayo makubwa zaidi. Kwanza usinipotezee muda. Kwanza hujui hapa naelekea wapi. Fuata mambo yako.
Eti komwilo. Eti nyonyonyo, usipotezee muda. Muda wanyo.
Kuligwa Malikia.
Kuligwa shwe.
Na taarifa Malikia.
Taarifa gani?
Nimeenda himaya ya jirani, nimegundua kuna mgeni ambaye anaweza kuwa msaada kwenye himaya yetu.
Ala, inabidi tufanye mpango tumpate huyo kijana.
Sasa tunafanyaje Malikia ili tuweze kumpata huyo kijana, maana yupo kwenye mikono hatari.
Usijali kijana wangu, mambo mazuri hayahitaji haraka, tutampata tu.
Basi sawa Malikia, si tunasubiri amri yako.
Usijali kijana, itabidi niitishe kikao cha faragha ili tujue tunafanyeje.
Mnaonaje tungemsubiria chifu aje?
Haina haja, mimi mwenyewe mbadala wa chifu nipo, kila kitu kitaenda sawa.
Basi sawa Malkia wangu.
Wewe na shughuli yangu naijua.
Wewe mwache huyo, nitamshughulikia mimi.
Nakuelewa, nakuamini.
Basi hamna shida.
Sasa mimi mwenyekiti naona nikuache.
Sasa wewe usiku huu unaniachaje kwa mfano wewe?
Hii jamani, mimi niende.
Wewe sio uende, njoo bwana.
Ah, bwana mwenyekiti.